Kwamba hii umeona hadi zake.
Kipindi kile alisema Utafute mke.
Alisema nitafute mke. Juzi Mavala kamuoji kamwambiaje huyu aondoke akakae wiki moja asirudi nyumbani. Natamba hapa nimwambia ondoka nyumbani. Mimi natafuta chaka tu sasa Bagamoyo wapi naondoka.
Kwa hapo una wiki ya kutamba.
Mimi nisirudi nyumbani wiki. Mama yangu sirudi nyumbani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika sana, wanasema kwamba mmewaminya sana, Arajiga amewapendelea sana leo.
Arajiga akachezesha dakika 18 ambazo kaongeza. Sasa mtu gani wa hivyo anafanya nini? Yaani wale tumcheza hata asubuhi wasingefanya. Wasingeshinda goli hata paka asubuhi wasingeshinda goli.
Wasingeshinda.
Wauliza wakikuuliza sisi tuliwaambia tunapiga kichwani, wakasema kichwa kipi? Waambie ndio hiki. Hichi ndio kichwa tulichokipiga leo. Yaani ile Simba ile, yani kichwa chao tulichokipiga ndio hiki leo. Moja, kichwa wa binadamu anakuwa kichwa kimoja. Hivyo vingine ni ujeuri wao tu. Ndio hichi kichwa kimoja ndio hichi tumepiga, kimya mji umesambaratika. Kombe la pili hili. La kwanza tumechukua Rwanda, ili sasa hivi la pili. Sasa tunaondoka tu sasa hivi.
Inaonekana kama hamjafurahi sana, yani imekuwa ni mazoea, kawaida au ni nini?
Mazoea, huwezi ukamtembea na mke wako ukajisifia hadharani. Mke wangu umetembea naye leo, hamna, ni mkeo, ushamzoea. Mke si mchepuko. Mke anakuwa sio mchepuko.
Sio mchepuko.
Yaani huwezi hata kulinga, ni mkeo tu wa kila siku. Mkeo ni mzuri, una haki ya kila kitu, huwezi kujisifia sana. Kwa hiyo mimi sisi Yanga leo tumewafunga hawa Simba goli moja, tunaona kama vile hatujashinda.
Kama?
Kama hatujashinda ni kawaida yetu.
Mazoezi.
Mazoezi.
Lakini wao wanatoka uwanjani wanasema umeupiga mpira mkubwa mno.
Yani ndo sio mpira mkubwa, Simba wamepiga mpira mkubwa, wana jezi nzuri, wana nguo nzuri, wana skani. Sisi tunapiga kichwani.
Kichwa?
Kichwani.
Ndugu yako unajua aliapa kama wiki moja nyuma. Alisema endapo mkimfunga atahamia Yanga rasmi.
Umehamia Yanga au?
Kwanza nianze kuomba radhi. Kwanza niwaombe radhi wana Yanga Africa. Niombe radhi wana Simba Sports Club. Ahadi ambayo niliyoitoa juu ya kuhamia Yanga Africa nikifungwa mara 6 mfululizo.
Ndio.
Niombe ahadi hii, niombe kwamba nitengue kwa kunisamehe.
Akukusamehe tunakupiga faini japo ndogo. Japo ndogo ili utoe faini ujigomboe.
Sawa, basi mimi niwaombe sana kwa sababu kwamba nilijaribu kuona kikosi changu kwa cha msimu huu na usajili wangu, nilidhihirisha kabisa kwamba Simba lazima nitaweza kumshenyenta Yanga Africa.
Bwana, sisi tunamuomba huyu akafagie pale Jangwani wiki nzima ndo tunamsamehe. Yaani ikifika asubuhi fagia ile jengo la Yanga wiki moja.
Yaani kama ile nani wiki
Ya mwananchi ile. Tunakuomba kwa kukusamehe sisi watu wa Yanga, sisi hatunaga roho mbaya.
Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnajua kama
Shetani wa Yanga alipigwa na watu wa Simba kwa ahadi zake. Lakini sisi watu wa Yanga ni wastaarabu. Ili ahadi yake ivunjike, tunamuomba akafagie jengo la Yanga wiki nzima.
Pale nje au ndani?
Pale nje. Nje.
Sawa. Sawa.
Bwana, hili umelipokea lakini.
Sawa. Nimelipokea kwa sababu sina budi ya kusema ni sawa. Kwa sababu nilitoa ahadi.
Kesho asubuhi naomba adhabu hiyo ianze.
Nilitoa ahadi.
Nitamtafuta twende asubuhi Jangwani akafagie, sawa? Kesho.
Sawa.
Wiki nzima.
Wiki nzima.
Sawa. Da, haya matusi haya.
Unahisi unajutia?
Yaani kwamba ninajutia kwa sababu na pia najutia kwa nini kwa kikosi changu cha Simba, kwa nini wachezaji wangu wanashindwa kuniheshimisha. Misimu yote mimi nilikuwa ni mtu kupata mateso. Mimi mpaka sasa hivi nimepata na ugonjwa vidonda vya tumbo kwa ajili ya Simba Sports Club. Mimi kwa ajili ya Yanga Africa.
Basi bwana.
Sawa.
Basi
Nafungwa mara 6 mfululizo kila siku. Leo hii tunaambiwa eti tuna dabi ya Kariakoo. Jamani, ni kweli ipo dabi hiyo?
Dabi imekufa.
Dabi imekufa. Hatuna dabi, tuseme ukweli wana Simba.
Sasa unaona Yanga hawana furaha.
Sawa. Na ndio maana wana Yanga ukiangalia waliingia leo uwanjani wakiwa tabasamu ya kutosha. Sisi tumeingia kama watu ambao tumeoga maji baridi. Au kama tuko Njombe msimu wa baridi. Tumeingia makota ndiko kama tumekunyata hivi. Mwisho wa siku kama tulivyoingia na ndipo kama tulivyotoka. Wale walivyoingia kitabasamu na ndipo na pia watoka kitabasamu. Haya mateso yafike pahala kocha Fadlu aseme basi.
Lakini ndio mlikuwa mnafikiria kwamba awamu hii ndio iwe basi, imekuwaje?
Lakini kiangalia kwa undani zaidi nazidi kuona kwamba tunachokosa sisi Simba ni kupata wachezaji ambao wenye utulivu mkubwa katika idara ya finishing ya umaliziaji. Ukiangalia leo tumepata clear chance takriban 5 ambazo zote hizo ingekuwa ni Yanga Africa. Wallahi wa billahi nasema kabisa, Maika Simba nasema na pia kabisa, ingekuwa Yanga Africa tushapigwa takriban goli 4. Kama clear chance moja wametuadhibu, je, wangepata 4? Ingekuwa ni goli 4. Kosa goli 3. Maana yake nini? Simba tuna kila sababu, lakini ninaamini family life tufunike kombe na mapite. Ninaamini pacha wangu ambaye ni Soa leo hangekuwepo, wallahi lazima angewashenyenta.
Soa akawanyima ubingwa wa ngao ya jamii.
Wallahi wa billahi, hilo wala sio kipingamizi. Kwa zile nafasi ambazo zimetokea lazima Soa angeweza kuadhibu.
Na sisi tulijua kwamba Soa mechi hii hatucheza, ndio maana engineer hajamtaka.
Sio mwanzuri
Engineer unajua na kichwa kile. Ubongo huu wa kijini, ubongo huu wa Kiarabu. Ana akili hatari, ndio maana alijua engineer huyu mtoto huyu mcheza rafu huyu. Tukimsajili mechi ya Simba na Yanga achezi. Si bora nimwache tu nimlete mtu mwingine.
Kwa maana yake katika ligi mnaenda kumchenyeta Young Africans.
Katika ligi.
Itakuwa kwa mara ya 7 sasa.
Katika ligi huyu Jonathan Sowah ambaye yeye kwamba ana akili, yani Sowah mmoja ni sawa na kikosi chote cha Young Africa.
Atacheza.
Ana akili ya kufunga sababu akiwa kule Singida hamewashenyenta sana ya Young Africa. Yule ndio bing wao yule sawa. Sowah anamjua vizuri. Kwa hiyo maana anasema Sowah akicheza na hii mechi kuna mistake ndogo ambazo mwalimu na pia alikosea kidogo, na pia niseme Fadlu na pia kuna sema amekosea. Ukiangalia katika sabu zake alikuwa the same Mukwala alikuwa bado ana energy ya kutosha, alikuwa na wasumbua beki, lakini mwisho wa siku mimi niliona kwamba atamtoa sawa, labda Kibu Denis kidogo energy yake ilishapotea, amuingize Selemani Mwalimu ili akamuongezee sawa Mukwala nguvu ili kwamba bato hiyo kubwa zaidi. Lakini mwisho wa siku nikaona anamtoa tena Dese Mukwala, anaingiza tena agent, yani mtu mwingine mpya aanze kutumia nguvu nyingine upya. Nikasema hapa ni basi, hapa tushafungwa mechi.
Malaika.
Mfungo bwana anamchukua mfungo wangu, sawa?
Malaika. Malaika.
Wewe naondoka na wewe sasa hivi, maliza interview tuondoke au?
Nisikilize Malaika, nisikilize. Malaika, utalaumu sana wachezaji wa Simba.
Au tukuache kidogo.
Utalaumu sana nani benchi la ufundi. Yanga wanachotuzidi ni kitu kimoja, ni uchawi. Umenielewa? Yanga kama hivi, nisikilize, kama ni hivi tutazidi kufungwa sana hata kama ni mara 20.
Anakujibu wewe, mjibu mwenzio.
Kwa sababu gani? Nisikilize. Mimi nilikuwa upande wa Diarra huku. Nilikuwa upande wa Diarra huku.
Ulikuwa goli.
Kule mimi nimeshuhudia majini, sawa? Nimeona pale majini. Ndio maana ukiangalia pale Kibu Denis amekosa goli.
Wewe Malaika anakufundisha sasa, ndio malaika unafaa.
Shomari Kapombe amekosa goli. Wamekosa karibia chance clear 5.
Malaika unafundisha kusoma majini.
Mimi naona kule kuna majini. Akipiga hivi Kibu Denis, jini namkopesha hivi Mungu anapiga pembeni.
Malaika umemleta wewe.
Kwa hiyo Yanga sio bora wala sio chochote. Wanachotuzidi ni uchawi.
Malaika umemleta wewe.
Malaika, kwani unatubu?
Sawa Dani Simba. Mimi naitwa Malaika. Malaika ni miongoni mwa viumbe ambavyo Mungu kaapa kibali.
Iko na karibu sana.
Katika masuala ya majini yako chini yangu, katika masuala ya ushirikina huko
Yapo chini yako.
Sasa kwa nini unashindwa kufanya mambo?
chini yangu.
Tunafungwa mara 6 leo mara ngapi?
Sikilize malaika.
Na ndio maana nasema sizungumzi swala la ushirikina, sizungumzi swala la majini.
Mpira ni sayansi.
Unaona? Hakuna, nisikie siwe.
Mpira ni akili. Watu wanafanya mambo, mimi
Ngoja.
Ngoja kwanza.
najua.
Dani, serikali yenyewe swala la ushirikina alijui.
Malaika.
Na ndio maana nimesema sisi tunazidiwa kwenye masuala ya utulivu katika finishing. Aina ngoja aina wachezaji wetu.
Aya, utulivu upi? Zungumzia utulivu upi?
Angalia wakati yule huyo nani Pacome anafunga ile goli, kwanza alianguka akainuka kaenda kufunga. Maana yake nini? Lakini Kibu amepata nafasi, katoa mpira, wakati wa kupiga anapiga pana anaanguka. Maana yake nini?
Nisikilize Malaika, nisikilize. Ukitaka kujua kwamba Yanga ni wachawi, mchukue Pacome awe wako. Sawa, awe wako afu tuinje kwenye dabi. Kama utamwona Pacome atafanya chochote, ndio maana nasema hivi, mpira ni sayansi Malaika, nisikilize mimi. Nimeona live majini.
Sawa.
Upande wa goli kipa la goli la Diarra huku nimeona. Malaika, mbona nielewi? Kwa hiyo Yanga sio bora, hana ubora wowote.
Ama majini yalikuwa yana rangi gani?
Unajua majini? Majini yana miguu huku, miguu kama ile miguu ya punda, umeona?
Yana rangi gani? Nyekundu sema.
Nyekundu na makucha hivi. Kwa hiyo sasa
Majini ya Simba hayo.
sio mekundu. Yana makucha, nisikilize. Yana makucha, sawa, na manywele manywele hivi, umeona?
Twende mfungwa bwana, ondoka na malaika.
Kwa hiyo Yanga sio bora wala chochote, Yanga ni uchawi.
Bwana huyu malaika ni mtu wa football.
Jamani.
Namjua mimi, anajenga hoja kweli, na kati anaongea hoja zake mimi nilinyamaza kwa sababu anaongea point. Mtu akiongea point huwezi kuongea. Ameelezea jinsi Simba yake ilivyo, imepata chance karibia 5, imeshindwa kufunga. Lakini sisi tumepata chache tu tumeshinda, si ndio? Na zingine referee alibalance mpira leo. Umeona amezidisha dakika 10 na karibia 3, 15 zimezidishwa, na hata tungecheza naye mpaka asubuhi tungemfunga Simba. Sisi tuna wachezaji nzuri na tuna finishing nzuri. Mzinze leo hujamuona vile. Yaani sisi tuna huyu kaongea kitu point kwamba Yanga wana watu wa kumaliza mpira. Sisi hata kocha alishasemaga Yanga wana watu wa kumaliza game. Pacome umemuona jinsi alivyoondoka. Wanahitaji utulivu, ila utulivu hawana. Huyu anasema na majini, basi akamchukua Manyaunyau wamsajili Simba. Tuondoke.
Asante sana.
Haya.
Bwana.